Ule mchakato wa kumsaka Baba Mtakatifu ungali ukiendelea baada ya makadinali ambao walivikwa jukumu hilo kukosa kuafikiana huko Vatican. Kwa siku ya pili mfululizo, moshi mweusi ndio ambao ulikuwa ukifuka kutoka hekalu la Sistine huko Vatican, kuashiria makadinali hao 115 bado wana kibarua cha kumchagua papa mpya baada ya Benedikto wa 16 kujiuzulu mwezi uliopita.
Na kwa siku ya pili moshi mweusi ndio ulifuka kutoka hekalu la Sistine katika makao makuu ya kanisa la Katoliki Vatican,
Elaborate process and born out of frustration after a gathering of cardinals.
ishara ya kwamba makardinali waliovikwa jukumu la kumsaka papa mpya hawajawafikiana kuhusu nani atachukua wadhifa wa baba mtakatifu. Shughuli hiyo iliyowaleta pamoja makardinali 115 akiwemo askofu mkuu wa kanisa Katoliki nchini Kardinali John Njue inaingia siku yake ya pili hii leo. Hakuna baraza la makardinali katika nyakati za sasa ambalo limemchagua papa katika siku ya kwanza ya upigaji kura. Kwa kawaida awamu ya kwanza huchukuliwa kama mchujo wanaopigiwa upatu.
Cardinal Joseph Ratzinger was 78 when he was elected Pope Benedict XVI.
Kardinali Njue na mwenzake Kardinali Polycarp Pengo kutoka Tanzania ndio makardinali wawili pekee wanaowakilisha Afrika Mashariki. Makardinali hao wataendelea kutengwa hadi pale mgombea mmoja atakapojinyakulia theluthi mbili ya kura zao. Hakuna matumizi ya simu, redio, televisheni au mtandao ndio njia zilizochukuliwa ili kusiwepo na mawasiliano ya aina yoyote kati ya makardinali hao 115 na ulimwengu wa nje ili kuepusha ushawishi nani atachaguliwa. Mchakato wa kumsaka papa mpya utaendelea hadi pale makardinali watakapofikiana kwa kupata theluthi mbili ya kura au ukipenda kura 77, na basi moshi mweupe utaonekana na kengele za kanisa kuu la Mtakatifu Petero kupigwa.